Mashabiki na wanachama wetu, na inshallah tunasafiri kutoka hapa kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kwenda kupambana kuhakikisha tunafikia matarajio ambayo wako nayo mashabiki wetu.
Sawa. Kuna mipango yoyote ya kufanya yale matukio ambayo huwa mnayafanya kwenye dakika 90 kabla hazijatamatika za maamuzi nyongeza?
Yes, utaratibu wetu utaendelea kama ilivyokuwa ada. Tuna unbeaten 47 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo dakika ya 47 tutasimama tena. Safari hii tutakuwa tunasherehekea pia pamoja siku ya kuzaliwa kwa mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, mkurugenzi wa GSM.
Ah, okay.
Kwa hiyo wanayanga tunatambua mchango mkubwa ambao yuko nao kwenye klabu yetu. Tunatambua investment ambayo ameifanya kiasi sasa hivi tunapita tunavimba, tunapita tunajitofautisha sisi na timu nyingine. Kwa hiyo dakika 47 itakuwa ni dakika maalum ya kumpongeza GSM, lakini pia dakika ya kusherehekea naye pamoja siku yake ya kuzaliwa ambayo ameadhimisha siku ya jana.
Kwa nini dakika 47? Au ndio miaka hiyo ametimiza?
Hapana, hii ni dakika 47 tukiadhimisha zile unbeaten 47.
Okay.
Sema imekutana tu na siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo sisi tutasherehekea tukimpongeza kwa kuchangia mafanikio haya ya kwenda michezo 47 bila kupoteza, lakini pia tutasherehekea naye pamoja siku yake ya kuzaliwa. Tunafahamu pengine angetamani kusherehekea pamoja na mashabiki wa Young Africans. Ni mtu muungwana, mtu ambaye anaipenda sana Yanga. Mara nyingi mmekuwa mkimuona kwenye matukio mbalimbali ya Yanga, pengine tunafahamu angetamani kujumuika. Kwa hiyo sisi mashabiki na wanachama Young Africans tutasherehekea naye pamoja tukimtakia heri na Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu ili aendelee kuifanya Young Africans izidi kuwa bora. Tanzania tayari ubora wetu umeshafahamika, standard yetu imeshafahamika. Kiu yetu kubwa ni kuwa bora barani Afrika. Kwa hiyo tunamwombea umri mrefu Ghalib Said Mohamed, tukiamini investment ambayo anaifanya kwenye klabu yetu inshallah siku moja itakuja kuifanya Yanga kuwa klabu kubwa zaidi barani Afrika.
Vipi katika sherehe za kumpongeza mkurugenzi, tutegemee ile Miogo Day itakuwepo au kutakuwa labda na event nyingine tofauti hapo?
Hapana, miogo ile tulishaimaliza Mwanza. Huku tutakuwa na keki yetu ya birthday ambayo tumeshaiandaa na tutasherehekea pamoja pale. Baadhi ya mashabiki ambao watapata nafasi ya kula keki watakula keki, lakini kubwa ni kumpongeza GSM kwa kuhakikisha ana invest kwenye timu yetu, kutusaidia kupata muundo mzuri wa kiuendeshaji wa klabu yetu. Transformation ambayo imefanyika sio transformation ya ramli labda ilipigwa, hapana, transformation ambayo ilizingatia weledi. Kiasi kikubwa cha fedha kililipwa kwenda kupata ushauri wa kitaalamu kutoka La Liga. Kwa hiyo yote hiyo ni miongoni mwa mipango ambayo GSM alikuwa nayo kuhakikisha Young Africans inakuwa club kubwa hapa Tanzania. Na mnaona aina ya usajili ambao tumefanya, quality ya players ambao wameingia kwenye timu yetu, yote hiyo pia inatokea kwako. Kwa hiyo tunaamini sisi wana Yanga tuna kila sababu kwenye hii unbeaten ya 47 tumeipata baada ya kumfunga Singida, tuna kila sababu ya kumpongeza mkurugenzi wa GSM Ghalib Said Mohamed, lakini pia tunafahamu alikuwa na siku yake ya kuzaliwa, kwa tutasherehekea naye pamoja pale tukimtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu ili azidi kuwekeza zaidi kwenye klabu yetu, tofauti izidi kuonekana. Unajua kuna tofauti ya tajiri ambaye anawekeza na tajiri ambaye kazi yake ni kutweet.
Wananchi wategemee nini unbeaten 48 ama?
No, hizi rekodi zinajitengeneza zenyewe. Focus kubwa ya Young Africans msimu huu ni kutetea taji lake la ligi ambao wametoa msimu uliopita, kutetea pia taji la kombe la Azam Sports Federation. The more una aim kupata kitu kikubwa, ndio the more record inajitengeneza yenyewe. Hatuna pressure yoyote. This is football. Tunajua kuna siku itafika tutapoteza mchezo, lakini focus yetu sisi ipo kwenye kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tukitokea tumecheza mechi hatujapoteza, ila tumepata sare au tumeshinda, tunaongeza kwenye rekodi yetu. Lakini ikitokea tumepoteza, maana yake ni kwamba focus yetu kubwa ambayo tuko nayo msimu huu haiwezi kubadilika kwa sababu ya mchezo mmoja.
Sasa.
Focus ni kutetea ubingwa na tunaendelea kuchukua alama tatu kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia kuzichukua tuweze kufikia hayo malengo ambayo tuko nayo.
Kuna ripoti yoyote ya wachezaji ambao watakosekana labda kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji?
Yes, lakini hii taarifa sasa hivi tuna platform zetu bana za Yanga app, tuna website pale, tutatoa hizo taarifa za wachezaji ambao wanasafiri, lakini pia wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo huu.
Ali, embu kuna baadhi wa mashabiki wa Yanga wamekuwa na doubt kuhusu hili swala la Feitoto. Embu liweke wazi kwanza.
Daud
Feitoto anataka kuhama kwenda Azam, mara sijui analipwa kidogo, anabidi aende, mambo mengi yamekuwa.
nani mara mashabiki wa Yanga wanaongea hivyo?
Kumekuwa na rumor.
Zinaendelea, mbona zile vitu vinapewa headline?
Amna. Yes, jua tunaishi kwenye dunia ambayo digital imekuwa na kiasi kikubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo issue za Feisal sisi tunafahamu Azam FC sasa hivi ni miongoni mwa timu ambayo inatafuta faraja, inatafuta kidogo kuwa kwenye trending. Kwa hiyo ndio maana unaona wanapambana hata sasa hivi kufuatilia kwenye ligi, ndio timu pekee mechi zake ni bure, watu wanakwenda jaribu kuvutavuta watu. Kwa hiyo hata hii issue ya Feisal waliitengeneza ili kuingia kwenye trending, watu kidogo wajadili, na lazima wajihusianishe na wachezaji wakubwa. Kujihusianisha na Feisal maana yake wao timu yao yote hawana mchezaji mwenye quality ya Feisal, lakini pia ligi yote hii hawezi kujihusianisha na mchezaji wa timu nyingine pasipokuwa Yanga ambaye ndio anamiliki wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hizi ni tetesi ambazo sisi tumeziona, tumezifuatilia, mwisho wa siku tukaona basi tuwaache ndugu zetu. Unajua Azam ni partners wetu eh. Kama wanataka kuingia kwenye trending basi tuwasaidie waingie, hatuwezi kuja kubishana nao bwana, hapana. Lakini sisi tuliwaambia toka siku ya kwanza kama kuna Azam ambayo Feisal anaweza akaenda, basi hiyo Azam ni Azam Marine, akipanda boti akienda Zanzibar kumsalimia mama yake, alafu anarudi Dar es Salaam kuendelea kuitumikia Young Africans.